Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Bana, ni aje mdau wa Kasaco Media kisoka zaidi, hapa nipo mchezoni mpirani na mdau hapa ni half time. Wachezaji ni Feba na AFD. Mpaka sasa hivi Feba imeongoza kwa bao moja, au sio? Na nipo na mchezaji wa Feba, I think AFD. AFD ndo nipo nayo hapa, tutakwenda kuongea naye mawili matatu. Inasemaje? Habari?
Nzuri.
Misha zinasemaje?
Salama tu.
Pole na kazi.
Asante kwa kazi.
I say, mpaka sasa hivi wamewaongoza niseme hivyo, na unahisi ugumu uko wapi kwenye mchezo?
Ugumu haujakuwepo sehemu yoyote.
Ndiyo.
Ila bado 90 bado haijaisha.
90 bado haijaisha.
Na matumaini.
Una matumaini. I say, ni kwa vile mlikuwa hamjajipanga au vipi? Maana ni goli la mwanzoni tu, yani mwanzoni tu goli limeingia. Wao unahisi mlikuwa mmefelia wapi?
Wachezaji wetu walikuwa bado hawajaingia kwenye move yani. Walikuwa bado wamelala.
Bado wamelala. Kwa mpaka sasa hivi unahisi shida iko wapi tena zaidi? Ukiachana na pale mwanzoni goli lilipoingia mpaka sasa hivi, unahisi mnafelia wapi kiasi kwamba hamjagomboa na hamjawa hata na matarajio ya kugomboa?
Sisi matarajio ya kugomboa tunayo. Kwa sasa mchezo ni mzuri yani. Kwa matarajio ya kugomboa goli yapo. Na uhakika.
Ni vizuri. Na ni changamoto gani ambazo mnapitia humu uwanjani? Ni changamoto gani ambayo ipo wewe unaiona?
Changamoto zipo nyingi sana yani. Kufuatana na wapiga firimbi nao wanatupa changamoto sana.
Twende huko hata kwanza na hivyo. Okay, kwa mdau Kasaco Media ndio hivyo, nikisoka sasa waambia na wamekuja kumchukua kama hivyo, wanaenda kuyajadili kuyajenga, ukizingatia pia Feba mpaka sasa hivi imeongoza kwa goli moja, au sio? AFD wamepigwa na mchezaji wao ndio huyo hapa nilikuwa naongea naye, ndio wamekuja kumchukua chap tu kwa haraka, ili mradi waweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mchezo ambao utakwenda kuujiri kwa kipindi cha pili, au sio? Mpaka sasa hivi Feba imeongoza kwa mabao au kwa bao moja, vitu kama hivyo. Mimi naitwa Blackberry, hapa ni Kasaco Media, bado naendelea kuwasaka pia na mashabiki, natamani kuongea nao, sio? Na wafuata mashabiki, vitu kama hivi.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.